Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Jacqueline Sima Rushaigo almaarufu Jacqueline Bujugo, ni mkazi wa Bunazi, mfanya biashara na mmiliki wa shule za Green Acre, vile vile ni mkulima wa miwa Gablanga Kasambya. Ninasimama mbele yenu hapa kuwaomba ridhaa yenu, kupata kura zenu, kuweza kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi wa mwaka huu kama mbunge wenu wa jimbo la Misenyi. Katika biashara zangu nimefanikiwa kuweza kutoa ajira kwa watu zaidi ya 100, sasa huu ukiwa mwaka wa 9. Vile vile kuweza kutoa ajira kila msimu kwa watu zaidi ya 200. Ninasema hivyo ili muone kwamba mimi ni mwanamke ninayependa maendeleo, ni mwanamke ninayependa kuinua watu na kusogeza watu mbele kiuchumi. Vile vile katika biashara zangu za shule nimefanikiwa na bado ninaendelea kusaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu, watoto yatima, watoto wanaotoka katika sehemu ambazo wazazi wanashindwa kuwaelimisha, wazazi wanashindwa kuwalipia ada au kuwanunulia sare za nguo. Shule zangu zimekuwa zikifanya kazi hiyo kwa ukubwa na bado tunaendelea. Hivyo ndugu zangu, niwaombe kura zenu ili niweze kuwa mbunge wenu, niweze kufanya mambo haya kwa ukubwa zaidi na tukasaidia jamii ya wale waliosahaulika. Lakini pia hapa Mutukula ni eneo kubwa sana la biashara. Fursa zipo nyingi sana. Kama mbunge wenu nitahakikisha pamoja na kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, nitaweza kuwavutia na kuwahamasisha wafadhili na wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia nje ya nchi, kuleta fursa, kuwekeza, kufungua mabiashara ili wana Misenyi wapate ajira, wana Misenyi wapate maendeleo, na Misenyi yetu uchumi wetu uende ukakua. Kwa ushirikiano huo wa wafadhili, pia nina malengo ya kuongeza mashirikiano kati ya nchi yetu Tanzania na nchi zinazotuzunguka, kwani sisi ni jimbo ambalo liko mpakani, na hili linawezekana kwa mtu mwenye maono, mtu mwenye utandawazi na mtu mwenye utayari. Ndugu zangu wana Mutukula, pia ninafahamu wafanyabiashara wana kero kubwa ya tozo. Mimi nawahakikishia nikipata nafasi nitatumia nafasi hiyo kuweza kurekebisha changamoto hii ambayo inapelekea wengi kuogopa kuwekeza, wengi kuogopa kufanya biashara kwa sababu ya tozo zinazotozwa kwa sasa. Vile vile mmesema Mutukula unapaswa kuwa mji mdogo, lakini miundombinu haipendezi na hairidhishi kwa sasa ilivyo. Kingine kikubwa cha kufanya Mutukula ni kuhakikisha barabara zetu zimekaa na zina mandhari nzuri ya kuvutia hao wawekezaji tunaosema, ya kuvutia hizo biashara za ndani na nje ya nchi zije zipite hapa, zifanyike hapa, ziongeze pato la Mutukula. Ndugu zangu, kama mnavyoniona bila chenga, mimi ni binti mwenye nguvu zake, binti mwenye elimu ya kutosha na shahada ya uzamili katika fedha na benki. Mimi ni binti mwenye uelewa, uzoefu sio tu wa kufungua na kufanya biashara, lakini wa utendaji na usimamizi katika biashara. Ninaomba mniamini, ninaomba kura zenu, ninaomba mnitume na nikatumika. Mimi ni msikivu, ni mwaminifu na vikubwa kuliko vyote, nina dhamira ya kutumikia wananchi wenzangu. Nashukuru.
Swali la kwanza, mkono pale, simama tuone kama ni mjumbe.